Yo, what's up my people, watu wangu wa Busia, habari zenyu? I hope mko fiti. Tena leo tuko ndani ya Busia Vibe Show. Na sika Busia Vibe Show tunasema sana asanteni sana kwa mafans wetu wa Busia na hata wenye mko nje wa Busia. Sababu tumeona mnatusupport pale kwa mtandao, mnatufanya mambo yenu vizuri mpaka tunafurahi. So tunarudishia tu shukurani. Na pia tulikuwa tunaomba msaada pale, tuko na pale mchango pale kwa mtandao. Tuko na shida ya mic. Kuna pale namba pochi la biashara. Namba ni moja 0112 57 30 56. Kitu yenye uko nayo tutashukuru. Sababu najua bila nyinyi hatuwezi, mafans wetu. Tunataka msupport kidogo kidogo, pia podcast yetu ikuwe fiti sana. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimewaletea kijana mkali sana hapa Busia. Huyu kijana ni mchapakazi, ukienda pale TikTok utaona vile huyu kijana anafanya mambo yake. So ningependa kijana wetu aweze kujiintroduce kwa majina zake kamili, jina yake ya mtandao, alafu atuambie Busia hapa anapatikana wapi.
Yo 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 mafans, vipi? Leo nimekuja kutembelea hapa kijana wangu hapa Busia Vibe. Kijana mwingine msafi sana, mchapakazi sana. Na leo tuko naye hapa hivi live. Na nataka support yenu vile nimewaambia hapo hivyo. Tukusapotiana ndio tuende mbele pamoja. Mimi kwa majina naitwa Shadrack, kwanza nita Shadrack ya. Ndio majina yangu kamili. But pale mtandaoni, pale TikTok unaweza nipata kama Lonely Lover, pale Fabo unaweza nipata kama Shadow wa Busia. Napenda sana support yenu, support yenu siku zote.
Nasema watu washikane mkono, si ndio?
Wallahi pamoja siku zote.
Na hapa Busia mtaani wapi?
Hapa home ni place inaitwa West Kenya hapa hivi.
West Kenya.
Hapa ndio home. Basi hapa hivi niko mashughuli tu za unaelewa tu kutafuta wallahi tena.
Mwanaume lazima ujitume. So umelelewa huko side ya West Kenya?
Na hapo ndo nimezaliwa, nimelelewa.
Shule?
Na shule nilisoma tu shule ya nilisoma Olepito. Ni shule fulani hapo primary Olepito hapo. High school nikamalizia hapo hivyo Luanga Timo St. Charles hapo.
After Otimong.
After Timongo hapo hivyo ndo nikaenda hivyo nikaenda Bungoma huko hivyo, at least campus kidogo nini. Sasa ndio campus imeleta tena nimerudi tena Busia tu nyumbani.
Tena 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 umerudisha nyumbani.
Nyumbani tena.
Sisi tunafurahia sana umekuja nyumbani.
Safi, bado mimi nashukuru sana kwa nawe pamoja nasikia.
Sasa hapa ndo Busia Vibe Show. Hapa ndo huwa tunafanyia mambo yetu. Tunapiga tu story.
Naipenda kabisa.
Wewe ni mzaliwa wa Busia? Naona pale TikTok unafanya mambo yako.
Kawaida tu mzee, si unaelewa lakini.
Na so ningependa kujua kwanza, wewe ni TikToker pia, si ndio?
Yeah.
So ningependa kujua ni nini ama nani ama kitu gani kili inspire kwanza hapo mambo ya TikTok.
Mambo ya TikTok. Sasa unajua ukiwa nyumbani hivyo kwa idle nini hivyo vitu kama hizo unaona kwa idle, alafu nilienda shule hivyo msee. Wala mimi hapo hivyo mwanzo mwanzo hapo hivyo nilikuwa based na FB sana, nilikuwa nimefocus huko sana.
Umefocus sana Facebook.
Nimefocus sana na Facebook huko hivyo, nilikuwa najiita Shadow Busia nini. Sasa vile nikajoin kampo hivyo first year tu hivyo. Watu wasiku wasi wako live nini mamoro hivyo nini.
Watu wanaingia live TikTok.
Sasa sema bana ati toka FB msee, enda at least enda TikTok unaona watu ya no. Kaambia msee sasa nitaingiaje TikTok, nitaanza aje? Mzee akaniambia nikuundie account, akaniundia account hivyo, nikaanza post vitu zangu zangu tu mapicha, mabest hivyo nini hivyo. Hadi nikaona yenyewe TikTok iko fit. Na siku moja hivi nikapost video msee. Video ikaenda nikapata 1K likes, unaona? Ai. Oya, hiyo ndio siku nilikuja nikatoka FB.
Ukasema kumbe
Wallahi tena msee. Nikaona kumbe hapa hivi nafanya.
Kumbe hapa kuna kitu mimi ndo najua mahali.
Naona at that time nilikuwa naitwa vile niliingia hivi nilikuja nikajiita Mr. Lovebite. Na hii jina ingine kuna msanii anaitwa Lava Lava.
Lava Lava.
Nilikuwa napenda ngoma zake sana. Alafu nickname yake inakuanga Mr. Lovebite. Nikaona acha niacha sana msee, hizo ngoma za huyo msee jamaa.
So unasema wewe ni fan wa Lava Lava damu.
Ai, napenda huyo msee sana. Sasa kuja nikajiwekea jina yake hiyo hapo hivyo Mr. Lovebite. Katumia jina nini? At that time nilikuwa na post huko TikTok na post mavitu mapenzi. Unaelewa watu mapenzi mapenzi. Unajua mtu anapenda love, unajua lava lava ni mapenzi.
Mapenzi mapenzi sasa. Sema tu hiyo wakati ulikuwa na mrembo.
Kitu kama hiyo. Kitu kama yani kiufupi tena. Kijana alikuwa kwa mapenzi hapo nini. Kwa imeshika msee. Napenda manzi, nilikuwa na post kila siku pale nini Facebook nini hadi naweka wallpaper pamoja hivyo. Sikafikia wakati hata vitu zingine msee.
Ama wamewahi kuvunja roho kama unataka.
Lazima. Siona content yangu msee vitu nafanya Mr. kutoka kwa Mr. Lovebite hadi nimefanya saizi
Kwanza hiyo hebu kwanza tueleze hiyo jina lako kwanza hiyo.
Hiyo jina yako ya TikTok ulikuja how do you come with that name? Sababu hiyo jina kuna lazima kuna hiyo jina mimi nikiona kuna meaning hiyo jina.
Walai iko na maana yake, iko na maana yake.
Hiyo jina
Unajua venye niliingia TikTok jina nilikuwa najiita hiyo Mr. Love Bite. Ilikuwa ni jina ya msanii fulani hivi, alafu alikuwa ni kama role model hivi, yaani nikaona acha nitumie jina yake, yaani ile kujibamba tu nini msee hivyo. Sasa hii Lonely Lover msee, ilitoka story ndefu mtihani.
Hebu tupeko tu story kidogo tu.
Kijana alipigwa heartbreak moja kale msee, mmoja
Eh, uligongewa?
si hata kugongewa. Unaona vitu zingine, unajua kugongewa ni ile kitu, unajua ile kugongewa haiko, basi sasa ile ni ya kusikia ndio mimi sijai kupata sijui ati ndio unapata manzi yako, hapana.
Aha. Oh, wewe ulisikia tu story.
Zile tu rumors hivyo nini manzi yako hivi nini kama hiyo tu msee.
Na huyo mpoa mlikuwa naye kwa shule ama?
Ah, mimi sijai date shule msee.
Kwa hiyo mpoa mlipatana wapi?
Wala before niende shule hivyo, mimi nilitoka tu form 4 hivyo, piga mashughuli za nyumbani hivi, nikutanaga na kamama hapo hivyo.
Aha. Aha. Eh,
That time kamama alikuwa high school bado, alikuwa form 2 hivyo. Nilikuwa nipendana na manzi nini, ngoma.
aha.
So unasikia tu unadate mtoto wa shule nini, hizo ma pressure, but huyu nilikuwa nimeamini, huyu nilikuwa napenda
Eh, huyu ndo Empress.
ya huyu ndo alikuwa oya. Sasa unajua that time nilikuwa nafanya hizi mashughuli za duka hizo nini. Unajua vile nitoka shule kuja nikafungua ka business, ka small business hivi ya duka hivi.
Eh, kujishikilia hapo hivyo.
Nishikilia tu hapo nikiona what next time.
Mm. Mhm.
Sasa that time nilikuwa na date huyo dem. Tulidate sana, nilikuwa na post kila pahali. Akienda shule na make sure siku nimefunga duka eh.
Lakini mimi naona, ngoja kwanza kidogo. Mimi naonanga hapo ndo maboys wanakosea.
Aje?
Haifai kama uko kwa relationship ati dem yako na mpost kila saa. Kwani unajua nyinyi ndio huwa mna market hao dem.
Hapana.
Eh?
Kwa unaona hizo
Ukikuwa dem usimpostingi sana sana.
hizo ni memories mtu wangu.
Hakuna. Hebu angalia mtu kama Churchill.
Hizo naonanga ni
Unajua bibi ya Churchill?
huyu jamaa cha chilisho.
Eh, bibi yake umewahi hata Churchill apost bibi yake.
Ai, hata sijai.
Na ako na bibi.
Sasa unaona huyo ni bibi, umeona?
Eh? Eh.
Huyo ni bibi. Huyo hapo nyumbani unaona?
Ndio example tunakupatia hata dem pia.
Mm.
Unajua ukipost dem yako ndio na market.
Ah, hakuna kitu kama hicho. Mimi siamini kwa hiyo msee.
Aha.
Siamini kwa hiyo. Ah, si. Mbona mimi unaona manzi yako mtu wa kwanza kuni wala huyo ndio dem alini break. Hadi nikalose haya mapenzi nini sasa.
So inamaanisha bado wewe ulikuwa bado na roho nzuri. Lakini ni lazima mtu apitie through. Unajua heartbreak hii ni system ya maisha. Lazima kila mtu amepitia system. So sio ati ni wewe peke yako.
Lazima uumie, lazima uumie, lazima tu.
Eh, so ukipatana kila mtu kuna story yake.
Alafu unajua kila mtu anakuwa na weakness yake pale.
Eh, kila mtu pia kuna weakness yake.
Usikuwa na date hivi ni lakini kuna kale tu kama unaelewa.
Eh, eh,
Piga tu hivyo msee pesa. Oya, nilipenda sana msee.
eh.
Sana.
So ifai upende sana. Unajua wasichana pia, msichana pia akishajua unampenda sana, pia hapo ndo makosa yanakuanga. Yeye tu anaweza kucheat like anajua tu like anajua wewe unampenda sana.
Hakuna.
Ah, sikudanganyi.
Oya, wewe unaweza
Ama ukimpenda sana usimuoneshe ati like unampenda sana. Dem ifaa ajue unampenda sana.
sasa sikia oya, mapenzi bro huwezi ficha unaona.
Madharau inaanzianga hapo. Ah,
Unajua unapenda tu mtu msee, itaonekana tu ala, huwezi ficha mapenzi.
eh? Itabidi sasa umeficha. Buda kila time utakuwa na
Hawezi ficha. Ah, mimi siwezi ficha msee.
eh?
Ah, mimi nikipenda mtu lazima. Lazima tu mjue, sasa mtajua aje.
Eh, ukipenda umependa.
Ah, nikipenda nimependa, mimi sishauriki nini.
Hapana, usikue mtu wa hivyo.
Kijana napenda ndio jamaa.
Mm. Na hapa Busia ushawahi fanya kazi na maTikToker gani?
Ah, wengi tu kibao msee.
Ehe.
Kuna ule mtu Neema Mikola huyo.
Ehe.
Nilifanya na yeye challenge fulani hivyo na ikaenda sana watu wakaikubali.
Mhm.
Kuna huyu anaitwa Louis Empress.
Eh, Lee Empress na mwananga tao tao huko.
Eh,
Though mimi na yeye hatujaipatana lakini tumeshaonana ile ya mtandao.
oh, hadi mimi hivyo unaona hiyo Neema hivyo vile nikaongea naye nini akasema ati tukutane hivyo tufanye at least ka content unaona.
Lakini ile ile ya ground bado hatuja
Nikamwambia haina kelele, haina kelele.
haina shida.
Nikatokea hapo hivyo na bro wangu fulani pia ni TikToker mwingine mkali sana.
Mhm.
Tokea na hapo hivi ndio tukutana na huyo Louis Empress.
Eh, Lee Empress hiyo.
Tukafanya hapo hivyo challenge fulani, ilikuja ikaenda sana.
Na mwanangu side za Forest Tao, hata I think hiyo content yako na yake niliona. Ilikuwa tao tao tu, si ndio?
Tulifanyia sijui ni wapi huko, sijui huko vizuri.
Eh? Haikuwa tao tao kwa lami lami.
Huko kwa lami fulani hivi ya ku branch kurudi hivi. Somewhere kuna shule fulani huko hivi primary fulani hivi.
Kwani hiyo.
Sijui ni Mundu Lucy ama ni wapi.
Oh, Mundu iko huko.
Huko huko.
Eh, kama ni Mundu iko huko.
Sikumbuki but nilifanyia kwa road fulani hivi.
Aha. Nani mwingine tena?
Na watu Kuna Teso Prince lebo yetu unaona sio ile champe.
Teso Prince, Teso Prince naye ni kijana wangu sana. Ni boy mfiti sana.
Amefanya na huyo msee boy mwingine smart sana. Kina Teso Prince.
Kijana anajituma.
Wanaona wakubali sana. Unaona kina Teso Prince, kina Neema, hao mimi salute sana.
Eh, eh. Hujafanya kazi na Wizo, Mike Wizo?
Awizo bana bado.
Ah, na umepatanaje na Teso Prince hujapatana na Wizo? Na hao watu wanakuwa tu like ukienda sasa hivi Kemogo.
Alikuwa hiyo day pia hapa tu kufanya naye.
Oh, sababu ama jamani Mamorio pia hata
Nimemwona hata wanaishi pamoja mlango, yani mlango zao sio ya huyu alafu ya Teso Prince hapa alafu ya Wizo.
mlango zao zinafatana.
Nimefanya na wasee kadhaa pia. Na yaani nafurahia na nataka kufanya na wengi sana.
Na watu wengi sana, si ndio?
Wallahi tena. Tusapotiane ni support, nahitaji support.
Majamaa wa kama, si ndio?
Wasee wa
Na hapa Busia wewe una support msanii mgani? Sababu unaona watu wengi sasa ni wasanii. Pale watu wengi Busia.
kusupport msanii. Kuna huyu jamaa wa Busia Dafu bora.
Mhm. Eh?
Huyo msee ndio nimekubali. Unaona ngoma zake msee. Hai.
Eh?
Hata hiyo ngoma tushaifanya na mtu yote mwenye shaifanya naye content lazima tufanye kwanza hiyo.
Ngoma lazima mfanye ngoma ya Dafubu.
Ya Dafubu kwanza lazima tufanye ngoma ya Dafubu. Challenge ya Dafubu hiyo ni must.
Hiyo ni must. Eh.
Dafubu huyo msee namkubali sana.
Na hapa Busia, Dafubu sasa ndio ni wa Busia but hayuko nyumbani. Sasa yako Nairobi. So hao wenye wako ground sasa unakubali msanii gani?
Sio nani tena.
Eh? Yaani ujiza kama Abuya Abuya ni msanii.
Ai.
Eh?
Oya, kuna Busia, unajua Busia Empress?
Eh? Empress namtambua.
Ai, ngoma yake pia iko fit.
Eh, kuna ngoma Empress alitoa.
Unajua hivi vitu watu huwa wana download kwa watu unaona.
Aha.
As ni Empress na mtoa ngoma yake moja hivyo.
Aha.
Ngoma iko fit, lakini juu wasee wanataka wako wana rank wase wa juu.
Eh, eh, eh.
Huwezi piga support. Wala tukipiga tu Empress support vizuri msee.
Empress anaenda mbali sana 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 sana.
Anaenda mbali, anaenda mbali. Ngoma iko fiti. Ngoma iko fiti sana. Pia namkubali tu sana.
Mgani tena, msanii mgani tena?
Ai msee wasanii wengi msee, wallahi tena sikuwe muongo.
Yaani tu unamaanisha Busia unajua wasanii wawili Dafubu na Empress. Empress peke yake. Jasikia hata ngoma ya Abuya Abuya Imora.
Sana sijasikia msee.
Ah, ah, so unamaanisha wewe hujui Abuya Abuya.
No, Abuya Abuya wana asiwana namuonanga hapa hivi, namuonanga online huko FB hivyo nini TikTok ya YouTube sijaimuona but sikuwa namuona FB na TikTok.
Ehe, ehe, ehe. But kama unamwonanga TikTok lazima kuna mapitia yako ngoma yake mahali. Hata kuna wakati ameenda amekuwa na Empress kwao, hata amefanyia ngoma challenge.
Maybe kama mtu ameifanya challenge.
Hata Empress amefanyia ngoma ya Abuya challenge.
Maybe nimeipitia ngoma yake juu Empress huwa nafuatilia video zake pia sana. Alafu pia kuna washai post wakiwa na huyo na Abuya Abuya akiwa home
Eh, eh, hiyo time
na ngoma zake wallahi sijazirada sana.
nitafute pia ni msanii wa Busia.
But mimi huwa najua ni content creator hivi sasa anafanya hizo ma sijui ni tonga.
Ah, kitambo alikuwa msanii. Kitambo huku nyuma.
Sasa siku hizi si msanii tena.
Ah, sasa najua like mimi nikiangalia like ni kama anakuja na system mpya. Najua kitambo alikuwa msanii but najua hakuwa na numbers. Najua ukiwa msanii lazima ukuwe na numbers. So mimi nikiona alijaribu kuanza ku create content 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 vitu kutafuta numbers.
Oh, kutafuta namba hivyo. Ndio sasa akaamua kuachilia ngoma.
So saa hii amerudi, saa hii ni msanii. Saa hii Abuya Abuya na saa hii ni msanii, lakini alikuwa kitambo msanii, akaja akanyamaza, sasa amerudi kwa game.
Umesema ashaimba na nani? Na Busia Empress.
Ah ah, hajaimba na Empress, lakini challenge walifanya kwa ngoma ya Abuya.
Oh, ni challenge walifanya kwa.
Hiyo time ya Abuya amepanga kuna Empress.
Acha nitaisearch hapo hivyo msee.
Eh, naitwa Imora.
Unajua si tunasapotiana, unaona support.
Eh, tunasapotiana, si ndio?
Tunasupport watu wa nyumbani kwanza msee.
Na nimeona bwana Chikuze Youth Leader amefanya kazi nzuri. Wewe hapo unaweza sema kwaje? Umeona sasa hii town Busia hata kama sio safi lakini at least kupitia kwa Chikuze nimeona, by the way Chikuze na Uncut nimeona town wamefagia sewage pale Marachi, sijui hapo wewe unaweza sema kwaje kama youth hapa Busia.
Walai msee, oya YouTube msee tunajituma msee.
Uh-huh.
Ona unaamka tu asubuhi unasikia tu makelele makelele, ukaenda kwa road hivi rada, kumbe mayouth msee.
Eh?
Yaani wanaamuka tu hapo tu.
Mayouth wako barabara. Eh?
Ona ukiona tu kaishu kametokea, yaani town imechafuka nini hivyo msee.
Eh, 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 eh,
Mtu mmoja anaita mwingine hivyo, tunasapotiana wote.
eh, eh,
Sasa hii town ni safi mtu yangu.
eh. Town iko safi.
Hadi hii road ya nini ukienda district unaona.
Eh, eh, eh.
Hadi hizo mitaro msee hakuna hizo vitu za white.
Kulikuwa kitambo na machafu imejaa hapo nini.
Ni safi. Uchafu imejaa hadi kuna nuka msee, unapata mtu msee amenyora hapo, tupa uchafu hapo.
So bwana Chikuze Youth Leader Busia County bwana, sisi tunakushukuru bwana. Endelea kuchapa kazi na endelea kushikana na vijana. Kwa sababu nimeona alienda affordable.
Ashike vijana.
Ilikuwa lini? Though sikumbuki siku, lakini niliona kuna siku amekuwa affordable. Anataka kujua vijana wangapi, mayouth wangapi wa Busia Wenye wamepata kazi hapa. Najua project inafanyika Busia, so lazima pia mayouth wa Busia wafanye nini?
Lazima sisi tufaidi.
Wa benefit pia. So Chikuze bana, tunakushukuru sana. Sika vijana wa Busia, endelea kusupport bana. Pia support iko Busia Vibe Show bana pia.
Oya, big up, oya bro, unajua ni support msee, tuna support yana.
Tunasapotiana, si ndio?
Ona huyo Chikuze huyo unaona. At least yeye unaona yeye mayouth nini wanamuelewa nini wanamkubali. Unaona yeye ndio voice ya youth.
Ile sauti ya mayouth Busia sahi.
Yeye ndio sauti ya youth hapa hivi Busia sasa hivi. Tuende endelea na hiyo roho msee. Endelea na hiyo moyo nini, tupige tu support msee.
Umeona
Mungu atakulipa hata kama si hatuna cha kukulipa msee.
Hata kama si hatuna cha kulipa, God anajua penye atakuweka bana, si ndio?
Wallahi bro. Tupige oya support hata kijana wangu hapa hivi Busia vibe.
Support Busia Vibe Show Chikuze bana. Tembeleka hata siku moja.
Support yanu msee. Unaona hata kuja tu hata ongea na mayouth hapa. Unaona? Hiyo ni support moja inatosha sana.
Lakini pia inafaa bas, no, pia inafaa nafasi kama TikToker tujue vile pia tunaweza sahii tumia kwa viongozi. Inafaa tujiorganize, tupatane.
Wallahi.
Unajua tukikuja ma TikToker tukae pamoja, pia tukuje place kama hapa ndani tukae, alafu tuite mtu kaa Chikuze. Najua anaweza kama tu address na pia tunaweza benefit. But lakini sasa Busia kuna shida moja.
Unajua sasa shida
Nyinyi ma TikToker hamna umoja. Sijui hapo unaweza sema kwaje.
unaona hadi mimi hapo bro naona hakuna umoja wala hapo hujadanganya. Unajua kuna ile kitu unaweza elewana na msee, kesho tufanye content nini, kesho naambia jamaa kwambia kuna mashughuli na washaelewa amekubalia msee. Sasa kunapambazuka tu.
Ngoja kwanza, ngoja before uendelee kwanza. Hata tuacha wewe. Mimi kwanza kuna mtu amenitumia picha tukaongea tukaunda poster. Sitaki kuficha, anaitwa Bazenga, Bazenga KE.
Bezenga kijana toka sijui somewhere wapi.
Though tujaipatana, tulipatana tu kwa mtandao.
Kina Sam Crash huko sio?
Nikaunda poster, ilifika siku ya Bazenga kuja. Kesho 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 kesho. Hajai kuja.
Unaona sasa.
Inatariwa.
Alafu sasa msee unataka ati tupige ati unite ati unite ati ni ngumu msee, unaona?
Ati
Unajua watu wafanani, unaona? Tukipata hata wale wachache wenye watakubali tukue pamoja, unaona? Tunafanya tu kitu na inaenda mbele. Ni unajua huwezi force, huwezi kila mtu hawezi kuja, unaona?
Kila mtu hawezi kama.
Kuna wengine hata wanaona tu wana shughuli, unaona? Alafu wengine wanaweza kubali but ikifika time ya kukutana hivi watu hawezi ona.
Atakubali time tunaongea, ikifika time ya ku meet akam atokelezee.
Ya action nini mshatokea.
Lakini nimeona Teso Prince anakaa na idea fit. Sijui kama nilikuwa nimekwambia kuna group niko humo ndani, nimeona ameweka nimeona ma content creator wa Busia wengi wako hapo ndani.
Hadi mimi hadi
Eh? Admin tu ni yao, ni yeye tu jina tu, ni yeye kuna Wizo. Wacha utaadiwa. Like ameniambia hiyo group anataka si wenyewe tusapotiane. Iko siku though ameniambia sio sahi, lakini iko siku ata make sure tumekutana si wote.
unaona tunaweza kukutana sio wote. Unaona vitu kama ikifika madeki unaona.
December.
Kuna sondo kanga Kanero. Unajua Disemba watoto watu wengi yani sio wote but wengi wanarudi ushago.
Watu wengi wanarudi nyumbani.
Si unajua nyumbani nyumbani msee. Sasa atafuta hizo siku zote nini hiyo anakuja nyumbani. Sasa kama hiyo group iko fiti sana unaona. Sasa kitu yenye atafanya at least tupate watu wachache ndio tunaweza meet nini hivyo. Tuongelelee hiyo issue nini alafu tuforwardie wase wako mbele, wase wako mbali mbali yani. Sasa ikifika hiyo deki hiyo tunatafuta tu katare fulani hivi tunakutana wote. Sasa tunaongea ile kitu ya kujenga, kitu ya kujengana.
Kitu ya kujengana, si ndio?
Lazima tusapotiane, tusapotiane. Kuna wase wako chini, wengine wako juu, basi sasa hakuwezi anzia juu.
Na hakuna msemo anaanzianga juu. Hata kina Buya au na
Alafu unajua issue ni ukiwa na roho chafu bado utoboe, unaona.
ndio hiyo.
Hata ufike juu msee, wewe utarudi chini bado.
Tarudi chini.
Lazima urudi tu chini. Lazima ukuwe tuna roho safi nini.
Kwa tuna roho safi, wewe fanya mambo yako tu.
Yaani support wengine pia. Haijalishi hata kama uko juu msee. Pia ulianza chini ka wengine unaona.
Ulianza chini.
Pia ulianza chini ka wengine.
Na hapa Busia wanasiasa washakutafuta kweli. Najua tunaelekea election. Na mimi nikiona lazima
Azi bado, alafu hata mimi si mtu wa hizo sana hizo masiasa siasa.
Hautaki do?
Haya,
Eh?
hapana mimi
Like namaanisha wanasiasa kupatia job. Unajua kutumia platform yako ya TikTok.
azi bado.
Bado.
Bado siwezi danganya.
Na uweze taka kitu kama hiyo.
Unajua kuna vitu zingine na unaangalia pia effects zake, madhara yake na unaangalia positivity na negative pia unaona.
Negative.
Kama itakuwa nikiona iko beneficial kwangu itakuwa fiti naifanya.
Naifanya.
Mm. Unajua unaangalia kitu pia kama usijiangalie kwanza peke yako, unaangalia na watu wengine pia unaona.
Ukiona haiwezi. Ah,
Isikuwe maybe unaangalia kuna watu wengine pia. Kwani unajua kuna kujiangalia kwanza wewe pia unaona.
wewe mwenyewe
Alafu unaangalia inaleta madhara kwa wengine.
ita affect kwa watu wengine.
Unaona.
Mhm.
Kuna vitu, kuna wengine maybe wanataka kutumia vibaya, kuna watu wengine mtu anataka afanye kitu but hataki aonekane ni yeye amefanya, unaona?
Aonekana ni yeye amefanya.
Sasa anatumia wewe. Sasa unaona kitu kama hiyo ndio nasema kama kitu italeta madhara iko fiti tu msee.
Eh. Lakini kama iko na effect tunaachana nayo, kama iko affect
Naachana nayo. Kama iko na manegative nyingi msee, naachana nayo.
tunaachana nayo. Na Busia unaonaje serikali ya Busia? Ottoman tutam ama wewe kwa siasa huko sana?
Kwa mwisho umesikia kwa Otuoma kweli akiongea kwa lini nini, hata hizi vitu hizi kiosk zinatoka hizi nini nini chafu.
Eh? Eh?
Wewe ushasikia kweli Otuoma hata anaongea
Eh. Lakini si niliona juzi alikuwa alisema ati hizo hospitali zenye ziko opposite nini opposite.
mm.
So wewe unafanya uko hapo district.
Just nini hapo
Niliona alikuwa lazima kuna hiyo habari. Huku muona si niliona ati like hizo hospitali zenye ziko hizo pharmacy ziko opposite hosi zinafaa zifungwe.
wala sijasikia chochote. Jiani?
Eh? Si ilikuwa imesemekana ati madawa za hosi ndio zina
Oh, as in madawa zinatolewa, mtu anaiba dawa madawa usi alafu anakuja na anaweka.
so like ni kama like au madaktari wako na deal na
Oh.
so nilisikia juzi akisema zifungwe. Sasa kama wewe unasema hujui, wewe ndio unafanya huko ndani.
Nafanya huko ndani lakini siko hiyo sekta hizo madawa hizo, unaona?
Oh, oh.
Siko sekta hiyo ya madaktari nini.
Mm.
Wala huko nafanya mimi as in hizo story na IT hizo nini,
Oh, oh, oh.
hizo za madawa hizo,
Sasa unasema Otuoma ni one term. Hakuna maendeleo Busia.
acha tujaribu.
Na vile Busia ndio iko na pesa. Busia, by the way, Busia kwa tax, Busia na collect pesa mingi sana.
Mm.
Sijui hiyo pesa inaendanga wapi.
Sasa hapo ndio nafuuliza kiongozi wako unataka tu term kwake.
Eh, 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 eh.
Hapo sasa ameshindwa kazi bado. Siwezi sema ameshindwa kazi but kulingana na mimi msee,
Aha. Hakuna kazi imefanyika Busia.
kuna kitu analeti vitu positive yani.
Busia hata ukiangalia barabara hii lami ya Busia I think ilijengwa wakati wa koloni, ndio barabara yenye mpaka sasa
Vitu haiendi haisongi mbele. Oya sikia, kuna pahali hadi hizi maji chafu hizi masiweji zina block msee, uchafu yani. Msee anaishi kwa land jamaa, but mvua ikinyesha msee na ni tao na hizo vitu uchafu yote inakuja kwa nyumba mti yangu.
na ni town CBD.
Hauwezi toka hata unaogopa hata kutoka nje jamaa yangu.
Hey, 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 hey.
Hapa hakuna. Unaona?
Lakini najua vile tuko na youth leader huyo, mambo tu itakuja polepole polepole polepole, atasukuma polepole, sababu sahii nimeona by the way, sahii pia nataka nishukuru matiktoka wa Busia, pia nimeona like wanafanya kazi, yaani ni ukweli, ndio hawafanyi kazi pamoja, hawana hiyo unity, but at least ina make sense, unaona?
Au msee ako fiti, au msee TikTok wako fiti. Wanafanya kitu at least yenye iko positive. Yenye at least positive kwetu sisi mayouth. Wana wase kama kina Abuya hao. Unaona venye
Kina Uncut, umeona ndio
kwanza huyo alikati huyo msee. Haya, msee ako fiti sana.
ile uchafu ilikuwa pale nini Tao CBD, ndio alifanya kitu ikatolewa.
Uncut on air.
Haya, hiyo story ya nimeona juzi Chikuza ameenda kwa ofisi ya watu wa ya water. Nimeona kwa ofisi hiyo tena wakienda kwa sewage huko kuangalia sewage. Juu like huku Marachi ilikuwa si mniambia hata best yako anaishi hiyo area.
Manaishi Marachi msee. Si nimetoka kuongea na yeye saizi hapo hivi akaniambia narudi jioni.
Ilikuwanga ilikuwanga yani hiyo area nasikia yani mvua sasa hivi venye mvua kwanza imekuja Busia. Hiyo sasa yani hizo sewage zime
Zimeleak ile mbaya.
yani mambo ni mbaya Busia bana. Serikali ya Busia bana, mtusaidie bana. Eh? Sisi kama vijana wa Busia. Na wewe kama TikTok umepata msaada kutoka kwa serikali ya gava Busia inawasaidia?
Youth tunaumia wala. Wala maybe venye tulikuwa kwa shule huko. Saizi ai si unajua mimi sijaitisha msaada. Mimi kuna wengine wanapata.
Eh?
Sasa mimi siwezi kuongelea mbaya serikali ya Busia.
Yani like pengine kama gava ina support ama TikTok.
Ah, sasa nishaona support kweli ati gava ina support TikTokers kweli. As in support ipi sasa?
Eh? Like mimi naonanga kaunti zingine kama gava iko na kitu kama tuseme kama kuna wanataka kuadvertise kitu kama malaria,
Oh, sasa nimekuelewa sasa.
so gava inatumia hao matiktoka.
Hizo ma adverts hizo na
So najua si wanawalipa ndo.
kwani ushaona kweli kitu yoyote ni TikToker wa Busia ameadvertise kweli Busia hii? Unajua ukuuliza swali msee, bala nijibu mimi niuliza swali lingine hapo.
Mimi sijaona chochote. Social TikTok yote.
By the way, Na wako na numbers.
Busia kuna ma TikToker msee. Wako na numbers mzee. Yaani wasee wana unaona venye Busia mtu sasa kuna numbers jamaa.
Lakini sijaiona.
Ushaona ameadvertise chochote kweli bro?
Sijaiona.
Hakuna kitu kama hiyo nasema ati hakuna.
Eh?
Ni sisi wenyewe tunasapotiananga sisi. Unaona kama venye unaona.
Eh,
Unaona venye unatusupport sisi hivi. Sisi pia tunakusupport. Ni hivyo ndo youth ndio tunasupportiana.
tunasapotiana. Youth kwa youth tu.
Sisi kusema ati gava msee sijaiona.
Eh?
Kuna watu wako na numbers.
Eh.
Nani mtu ana Daris. Unaona venye Daris ako na numbers.
Daris, Daris, pia kwa numbers mbaya sana.
Usiona amesupport hata vitu hata unga, unajua Daris anafanya hizo vitu za ugali ugali hizo nini nini.
Sana. Eh?
Luya hata
Waluhya, content zake za kwanza Waluhya. Sijaiona hata siku moja kampuni moja hata ya unga inasema.
Hata unaona mtu kama Daris, unajua kulingana na content yake. Daris hata anaweza toka na jembe aende kwa shamba fanye. Unajua hata kuna unaweza advertise hata jembe ndugu yangu. Unajua sasa kusema jembe nini? Unaona? Hakuna advert yoyote yenye nimeshaona.
So nasema gava Busia.
Hakuna.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo msee.
Lakini naona sana sana ndo wana support ma footballers, pengine hizo mbio, hizo ma sports sana sana, lakini
Maybe hizo ndo wana sponsor hizo maybe.
Lakini wametenga sana ma TikToker sana.
Hakuna.
Eh?
Ah, najua kile matiki. So unajua sisi
Ambia kwa serikali ya Busia kitu bana, wape vijana kazi bana.
yani unajua bana bro, unajua sisi wengine unaona sio tu, unajua kuna watu wengine si ati unajua TikTok kwanza hailipi msee, unajua.
TikTok, TikTok nayo ilipi?
Si unajua TikTok hailipi unaona. Ni kujibamba tu hivi nini alafu ile kuconnect na wasee vitu kama hizo unaona TikTok hailipi.
TikTok nayo ilipi?
Unaona kitu yenye mimi naweza sema hii serikali yetu yaani ya Busia hiyo waitoe nini hizi ma job opportunities kwa youth unaona. Sio wase wengi unaona wako TikTok nini unaona mtu akipata tu kazi ingine safi atafocus na hiyo job. Ile TikTok hizo mtu anafanya maybe vitu yenye wakati kwa idle nini.
Lakini nimeona serikali ya Busia kwa ofisi zao wazee ndio wengi. Sijui hapo wewe unasema hapo.
Sasa unajua pia, unajua vitu zingine pia hatuwezi laumu serikali sana unaona. Na sasa unaona wazee maybe wako na maarifa. Unaona vijana wa Busia sikia.
Ah,
Si ati sijasema ni vijana wa Busia sana. Yaani sisi youths, yani wengi wetu wana watu wako watu wengine ni walevi, msee wanatumia madawa nini. Sasa serikali naona mtu kama huyu msee huyu kweli jamaa anaweza kaa kweli kwa ofisi nini arun kitu tu yenye itaonekana kweli. Unajua hatuwezi laumu pia serikali sana.
So nasema vijana wa mihadarati mingi,
Unajua sisi vijana pia tuache mihadarati unaona. At least ndio serikali.
ufocus na kazi.
Unaona tukiacha
Lakini wazee pia sana kunywanga pombe.
wazee wanajielewa unaona. Ushaona ni rahisi bado mzee ameanguka kwa wazee at least maybe unaona ameweza kunywa pombe akiwa si ati akiwa maybe but anajielewa unaona.
Eh,
But Mori amelewa hata kazi haendi tena.
aendi kazi.
Mori akipata mshahara haendi tena kazi mpaka ishe bwana unaona. Sasa tuwezi laumu serikali sana.
So
Unajua sisi youth hizi vitu inafaa tu focus na kitu inaenda mbele unaona. Vitu kama hizi tukiacha hizi story za mihadarati hizi nini. Sasa hiyo time yenye tunaenda kutafuta hizo mihadarati hizo, tumie hiyo time na kwenda kutafuta kazi, tuna apply ma jobs huko hivyo.
Tafuta kazi.
Kazi yoyote mzee, si lazima tumesoma. Maana hata kama hujasoma mzee, unaenda tu kwa ofisi hata government, hata kazi mzee, hata kufyeka fyeka hizo nini unaona.
Sasa kufyeka fyeka tu hapo.
Yaani job yoyote inakuingiza income mzee, yoyote. Sasa vijana mnaenda, haya hapana. Hatuwezi laumu serikali sana. Sisi pia sile kazi inaenda mbele mzee.
Hapo hapo.
Hawezi fanya vitu negative.
Na tunaelekea election. I think next year ni election. Sijui nataka waambie kwa vijana wasitumiwe kwa nataka waongeleshe kwa vijana wasitumiwe na wanasiasa. Sababu vijana wengi sana sana sasa hivi vijana wakishatumia drugs, wanasiasa wanakuja wanapatia 200. Kama I think hiyo time juzi sasa Sifuna ikuja Busia, kuna magoons pia walilipwa ku
Walikuwa by the way. Siku hizo walipa wasee wengi sana bwana. Unaona sisi kama youths bro, unaona. Unajua sasa bwana, sisi nafaa. Unajua sisi oya, sisi nafaa tutengeneze future yetu.
Si ndio tunaunda future yetu.
Sisi ndio tunaona future yetu.
Hao wazee future yao isha maisha isha.
Hao imeisha, alafu unajua hao wanatumia.
Unajua mse kama Oburu hana future,
Ana wewe msasha ashaunda kama ameunda ama
lakini Babu Sifuna au vijana wako na future.
ako na future unaona. Sasa hapo unaona sisi vijana unaona hapa tu 20, yani miaka tu yani 18 mpaka hapo hivyo 30 hivyo kurudi. Unaona sisi bro bado tunatengeneza future.
Bado tunaunda future
Unaona sasa hizi sasa ndio ile tunaweza haribu future yetu ama tutengeneze saa hizi ama tuunde saa hizi sasa unaona
ama tuunde future yetu. Sahi wewe ndio utaamua kama wewe ndio unadecide vile maisha yako itakuwa, maisha yako itakuwa.
venye kesho yako itakuwa unaona. Sasa unaona kitu mimi naweza sema bro, siasa imefika msee, iko na inaendelea unaona.
Siasa imefika.
Sasa unaona wanasiasa Kwanza huko wataka kutupea kazi huko, unaona?
Kazi nataka kutupatia.
Sasa unajua sisi tuko jobless.
Vijana hawana kazi.
Wanajua vijana wana kazi. Sasa hapo unakuja utakuta vijana wako jobless, wao wanakuwa 200. Hizi pombe pombe hizi mihadarati hizo, mabangi hizo.
Kama ni mtu wa drugs wanakupea mihadarati.
Unajua after hivyo, after youth man ameshatumia hizo drugs hizo pombe hizo vilevi hivyo, amelewa mse, anaanza kuvuruga.
Anza kuvuruga.
Na hiyo ni furaha yao huko, unaona. Sasa unajua sisi youth tena sio wenyewe tutaumizana, sisi wenyewe kwa wenyewe, unaona.
Tena sisi tunapigana si wenyewe kwa wenyewe, maboys kwa maboys, na hiyo sio kitu fiti.
Nyinyi wenye wamepewa madamu tena mvuruge mali za watu nini hivyo, unaona sijui anaanza kutoa watu kwa nyumba, wanapiga watu, yani hata wenyewe wajui wanafanya kwa nini, unaona. Hao wametumwa, akili yao hata hivi, unajua after mihadarati hivyo nini, msee hata hajui chenye anafanya ni nini, unaona.
Na wamelipwa tena, akili yao hata akili inakuanga
Alafu tena hapo bado utashikwa msee, uende ndani na hakuna mtu atakutoa.
wanatoa tena,
Hizo mbili kwanza ni mtu mmoja hujui na unajua hapo, alafu wanasiasa na wakora msee. Hii pesa watakuja direct wakupea direct, maybe wanatuma tu kamoro fulani hivi nini, wenda akagawa hizo pesa na wewe hata hujui hata kuja kwa ground, unaona.
atagawa pesa, hawatakuja kwa ground.
Sasa yeye amekaa tu huko hivyo, anasikia tu jua kesho umeshikwa, msee ameuawa, umevunjwa vunjwa bro, ni familia yako nilienda sana tena.
Familia yako inaenda hasara, hata matanga ikitokea tena mzigo inakuja.
Jana nauza shamba toke ndani.
So vijana manze, tukielekea election period bana, mtulie tu na mfocus na maisha yenu. Hata kama kuna ile kazi kidogo unafanya, hata kama wewe ni mtu wa boda, usikubali kutumiwa sana. Mostly nimeona wanasiasa wengi wanatumia watu wa boda sana sana sana. Unajua boda anakuwa ready kufanya kitu yote. So maboda bana, election na come, mtulie, mfanye tu kazi yenu ya boda, hiyo kidogo unapata, kula hiyo. Ndio kuchukua pesa ya siasa sio mbaya, lakini usichukue pesa ya siasa wanakuambia ati enda pigana.
Hapana.
Eh?
Ati atienda vuruga sijui mwanasiasa fulani. Unajua sasa mtu mwanasiasa fulani ako pahali anauza sera yake, unaona. Sasa opponent wake amekuja amelipa nyinyi wase, nyinyi vijana.
Ati muende muende.
Na unajua ule pia mwenye ako huko hivyo na anauza sera yake huko. Yeye pia kuna pia amelipa youths wake wamwekee ulinzi, unaona.
Yeye pia ako na vijana yake kwa ground. Amewekea ulinzi.
Sasa nyinyi pia wengine huku mmelipa mwende mvuruge huko. Unaona sasa bro, unaona wanasiasa sisi wanatupiganisha tena sisi kwa sisi.
Alafu tena mwishowe au majamaa wawili utawapata kwa meza moja wana vile tunakunywa tunapiga story hivi, utapata yao pia hivyo ndo wako after kazi hivyo ndo wako.
Yaani hakuna ni hivyo ndo hapo. Alafu unaona mwingine huyu anapita hivi, mwingine huyu anaenda kulipa mayouths wake wa huko, huyu anaenda kulipa mayouths wake wa huko. Sasa youths ndio unakutana katikati wa ground hapo tunaumizana bure.
Katika tuna
Hakuna sababu yoyote ya maana. Yaani mnapigana tu hivyo. Unaona bwana. Ndio mimi naweza sema yani youths, oya, tusikubali kutumiwa na siasa.
Tumiwe sana na siasa.
Basi tuko na future msee, tuko na future.
Bado tuko na future.
Wazazi, unajua wazazi wanatutegemea bro.
Sana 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 sana.
Wametulea mpaka imagine tu mzazi wako ametulea mpaka vile umefikia hapa jamaa.
Ati umekufa sababu ya shilingi 200.
Alafu asikia sijui ati kijana umeenda kuzua wapi huko hivyo umepigwa nyundo ya kichwa.
200 sababu ya 200.
So mbili.
Na vijana sio msitumike. Na
Situmike msee.
so unajua tumepiga story pia. Naona hapa Neema anasema habari zetu. Neema ule mmoja. Alafu naona hapa Busia Empress atikunywa soda.
Nimemkoa. Acha kuogopa.
Wacha kuogopa.
Oya, Busia Empress. Hajai kuja hapa si ndio?
Empress.
Yes.
Empress tulikuwa hapa na yeye. Alikuwa hapa hivi.
Eh, ni selebu wangu sana. Oya, namkubalia sana.
Na kama umemkubali. Hata mimi pia nakuwa nimemkubali sana Busia Empress.
Tuna madarau yani anajitambua ni
Ana madarau ni demu mwenye ukimfikia tu hivi pia lingana pia lingana inalingana mwe approach aje.
Unajua vitu hizi pia, unajua unaweza sema mtu ako na madarau ama ako na roho mbaya, na wewe approach yako ndio mbaya, approach yako ndio mbaya.
Inalingananga kwanza umeingia kwa DM ya mtu aje. Unajua mimi ukiingia kwa DM vibaya, obvious tutapitana.
Ah, mimi siwezi, oh, mimi siwezi gombana na mtu.
Alafu najua mademu yangu najua akikuwa text kama ona tu ni boy unajua utakutongoza.
Sasa that's what unaona, ndo nakwambia hiyo sasa, hiyo mentality hiyo unaona. Oya, reply text ya msee, ona huyu jamaa kwani rada yake ni gani, anataka nini?
Huyu jamaa anasema nini? Huyu jamaa anasema
Unajua anasemanga unakubali nini? Nini kwanza pia msee chance ajibongeshe, usikie anasema nini.
nini? Ajibongeshe kwanza anasema aje.
Kama unaona hiyo kitu haiko kwako haijakufurahisha, ambia msee, oya, hapa iwe hapa iwe, si tuna snob tu msee nini.
Hapa na haiwezi. Sisi tuna msnob.
Hapa hiyo unaona hiyo ndio inafanya unaona unasema ati msee hatuna umoja, unaona kitu kama hiyo.
Na
Jibu msee kwanza, unaona huyu jamaa rada yake ni gani?
huyu jamaa anataka nini? Lakini kuna matiktok wengine hata wakubwa kwa text hawezi kureply.
Wakubwa.
So najua lakini so najua shida ya matiktok wa Busia wanajuanga ati hii Numbers hiyo ndio inalipa.
Sasa wale vijana wako na numbers
Unajua unaweza kuwa kwa numbers na au benefit kwa hiyo account.
Sasa ni kwa umeona, kulingana na mimi, yani mimi sijui, but kulingana na mimi chenye mimi najua, unaona. Mimi najua TikTok maybe uende live, alafu na kuenda live pia lazima ukuwe na numbers ndio ikulipe.
Mtu akugift uje ikulipe.
FB ninalipa msee, lakini
FB na hata M-Pesa aliniambia. M-Pesa aliniambia nilipanga na FB.
TikTok inamlipa msee.
Niliona kuna 80K, 80K, I think 80K followers.
TikTok haiwezi kulipa. Sana, sijaona.
Eh? Ni 80 ama ni ngapi, lakini namba yake ni inapita 50,000.
Inapita hapo. Niliona mwisho wangu kuona sijui ilikuwa 70 what, 70 something.
Sasa yako 88, I think 88.
Hiyo ndio inamlipa msee.
Niliambia wewe inamlipa.
Lakini Faba jamaa, Faba.
So bana, tunaelekea mwisho wa show yetu, so ningependa tu uambie kwa mayouths mambo ya mwisho mwisho, pengine kama uko na content mpya inakuja, uko na idea mpya inakuja, ongelesha kwa mayouth wako mambo ya mwisho mwisho, unaweza waambia nini?
Ona kwanza mimi kabisa nafurahia sana kufika leo hasa. Sikia leo kufika hapa hivi kwako msee.
Busia Vibe, eh.
Naipenda sana support yako ndugu yangu.
Asante sana.
Ona hivyo pia ndio na apply kwa youths pia, yani wale mabeste, wale wasee wa Busia, wale ma TikTokers, wale marafiki zangu. Unaona kwanza mimi bro, napenda sana yani wale ma followers wangu, friends wangu. Kwa hao ndio wamefanya hata ukanijua nikafika hapa.
Hao mafollowers bila hao singekujua.
Bila hao walai msee, hata ungenijua. Unaona. Sasa mimi kitu yenye nasema msee, yani tusupportiane tu, tupeane tu support, tufike mbele wote pamoja. Kama hivi kuna vitu ma challenges hivi tufanye nini, tu share ideas. Kama uko na idea na unataka kushoot na msee, unaambia tu wewe msee, mimi niko na tufanye hivi.
Kushoot na mtu fulani.
Unaweza kuwa free lini tufanye hivi na hivi, unaona. Wala msee kama yuko free atakwambia wewe Moro siko free, unaona. But kama ako free na ako available, unakutana na unafanya kitu inaenda mbele.
Unafanya kitu at least inaenda mbele.
Tukue tuna umoja. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema.
Hivyo naweza ambia watu wa Busia.
Alafu tusapotiane, tufollow wasee nini, msee kufollow follow back nini kitu kama hiyo.
So majamaa Busia bana, mimi nafurahia sana. Presenter BM hapa ndani ya Busia Vibe Show. Tuko ndani ya Loud Hotel. Pia mkitaka chakula mnaweza kutembelea huko. Na tunafurahia sana manzee kwa support yenu. Na nafurahia sana kwa wale baadhi ya TikTok ambao mmefanya nao kazi. Napenda mmekuwa na roho nzuri na mwendelee kuwa na hiyo roho. Na pia naona huko nje mnachapa kazi. So mkazane, msupport TikTok pale Busia Vibe Show, fika pale YouTube Busia Vibe Show. Ingia pale kwa platform yetu, fanya mambo, comment, share, alafu pia mnatuambia next mnataka tuwaletee mtu mgani. Sisi tuko hapa Busia sababu yenu tu. Na tunashukuru sana. Wacha Mungu aendelee kuwabariki sana, na pia tunaomba msaada wenu bana. Tumwambie tuko na pochi la biashara pale kwa mtandao. Tunaomba, tuko na harambee kidogo, tuko na shida ya microphone. Tunataka tu hii podcast yetu tukue, yani tufanye vitu zikuwe quality. Kitu kama sauti, niliona by the way watu walikuwa na comment ati Busia Vibe sauti hiyo mic nini. So tumepata mic lakini tuko na shida kidogo ya pesa, so tunaomba msaada wenu. Namba ni moja, pochi la biashara, 0112 57 30 56. Watu wa Busia, sisi tunashukuru sana.
Kimoja sio.